Turudi sasa kwenye muziki. Mara ya mwisho mimi na wewe tulikutana, ulinisikilizisha wimbo umefanya na mwanao Jux. Hii ngoma itatoka hii, kali sana hii.
Very soon. Hiyo nyimbo itatoka very soon.
Ah.
Ni nyimbo imekaa muda mrefu.
Mm.
Cause nilishafanya muziki.
Yeah.
Nisingependa kurudi on the same strategy. Nisingependa nitumie njia zile zile nilizoshafanyaga kurudi, kwa sababu music ni kazi ya sanaa, na kazi ya sanaa inahitaji ubunifu.
Okay. Mm. Mm.
Nyimbo nyingi mimi sijawahi kumshirikisha mtu kwenye nyimbo zangu. I've always been a solo artist, nimekuwa nafanya nyimbo zangu.
Mwenyewe kweli kabisa.
Sijawahi kuimba na mtu yote.
Yeah.
Kwa hiyo nimejitahidi kufanya kazi na watu wengi ambao sitawataja wengine, ila wako kwenye mainstream recently.
Okay.
Kwa hiyo very soon I think nitaachia nyimbo hiyo ya Jux, kana Jux, hii ni exclusive, tuko na nyimbo na Jux na nyimbo na nyingine nyingi ambazo nishazifanya ziko tayari, yani ni kutoa tu.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo I'll get back to
Mm.
the music scene kwa sababu the talent ipo. Na nimekuwa nikiambia kila siku, oh, mwanangu vipi mbona wimbi sijui nini au umetupotezea sijui.
Yeah, kabisa mwanangu. Eh.
So I'll sing.
Mm.
I'll sing.
Okay. Ndio maana wanasema bana, ukiona mtu anasema muziki huachi, sometimes unakuondoa tu labda kutokana na majukumu.
Muziki huwezi ukaacha
Na ndio maana wewe mwenyewe hujawahi sema kwamba
kwa sababu muziki ni starehe. Muziki ni an addiction ambayo ni ngumu sana kuacha.
Kweli kabisa.
Hata wasanii ambao ni wakubwa ambao walisema wamestaafu walirudi wote.
Walirudi wenyewe kina Jay-Z.
Even Michael Jackson amefariki, anataka kufanya show zake.
Eh.
Sawa. Kina Marvin Gaye, kina Elvis Presley, kina Prince, everybody.
Mm.
Muziki huwezi ukauacha.
Kabisa.
Lakini ile pace inaweza ikapungua. At one point at somewhere utaimba, utaingia studio, utasema hii tu inabidi watu waisikie. So it's a full time job.
Mm-hmm. Okay. Na muziki wa sasa hivi ukoje? Unauonaje? Kuna mengi sana yanaendelea mzee.
Muziki wa sasa hivi mengi.
Eh?
Muziki wa sasa hivi,
Na wewe ndio zile opportunities zikitokea hutakaje kuzitumia.
that's not my pattern.
Una play safe wewe.
Na sitaki personality yangu ya namna hiyo, lakini
Eh.
muziki ni kazi ambayo everybody has his or her product. Kila mtu ana product yake anataka kuuza, na kila mtu anajua anavouza product yake.
Mm. Mm. Mm.
Au aliamua kufanya muziki kwa njia yake, sawa.
Yeah.
Aliamua kuuza product tu bila na kadhalika nyingine, sawa.
Mm.
Lakini mimi I believe kwamba kuna kitu cha, kuna mimi ninaamini katika phase tatu za muziki.
Mm.
Identity inafuata, after identity inafuata kufanya kazi na watu, alafu kitu cha mwisho ni milestones.
Mm.
Cha kwanza hichi, ukisikia mtu leo ameimba na, unajua wasanii hawapendagi kuwataja watu majina, ila mimi huwa nataja kwa sababu ni chochote.
Yeah. Mm.
Ukisikia leo hii mtoto mdogo, mtoto mpya kaimba na Diamond Platnumz,
Mm.
hata Diamond akiimba sana,
Mm.
you'll be excited to the new sound, kwa sababu identity yake hauna.
Yeah.
Diamond has a big identity all over Africa na the world.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wewe utajisema Diamond anajua siku zote, Chris Brown anajua siku zote, hautamsikiliza sana, hautakuwa excited sana na Diamond. Lakini mtoto mpya utasema, huyu ni nani? Mbona anaimba sana?
Mm.
Dogo gani? That's how it is.
Mm.
Phase ya pili, milestones. No, ni collaborations.
Mm.
Lazima tusikie kwamba Brother Frederick ameimba na Davido, ameimba na Wizkid, kaimba na nani.
Mm.
Watu wanasema, ameimba na fulani. That's good.
Okay.
People appreciate that.
Mm.
Phase ya mwisho ni milestones. Lazima tuone umenominatiwa, umechukua tuzo, umenominatiwa, umechukua tuzo.
Aha.
Vitu vyote vinapaswa vifanywe chini ya muda husika.
Okay.
Sio umepata identity miaka 10 umerudi ukataka kuanza tena kwenye collaborations ni ngumu, au kaanza mambo ya tuzo ni ngumu. Kwa hiyo I believe wasanii wote waliopita hizo phase wengi wamefanikiwa.
Mm.
Sawa. Kuna wasanii kama The Weeknd hafanyagi hata interviews, lakini people know The Weeknd.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Si ndio? Kwa hiyo kila mtu ana jinsi anavyoishi maisha yake. Lakini Cardi B kaamua muziki wake huo hivyo. Sio, unanielewa?
Mm. Mm.
Na watu wanawapenda, kuna watu wanapenda Cardi B, wanampenda The Weeknd, wanampenda Kendrick Lamar, everybody ana watu wake. Kuna watu bilioni 8 duniani, huwezi ukawamaliza wote.
Bilioni.
Bilioni 8.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu ana njia yake, na mimi siwezi nikamjaji mtu kwa njia yake, as long as it's the music way And it's the talent na iko comfortable nayo, fanya.
Mm. Kuna discussion imeibuka juzi hapa. Ya nataka nikuulize wewe kwa sababu ni mtu critical by the way, kama ulivyosema, ninajua ni hivyo pia. Wewe tafsiri ya msanii mkubwa ni nini? Kumekuwepo na maswali, je, ni kupata manamba mengi kwenye streaming services kama YouTube, Spotify na kwingine, utajiri, kuwa na hits nyingi, kuwa na tuzo, show kubwa, endorsements. Nini kwako ambacho unasema I think mimi nikipata hiki hapa na tafsiri yangu nimekuwa msanii mkubwa sana?
Kwanza kiupande wangu mimi msanii mkubwa cha kwanza kabisa fan base.
Okay.
Mtaji watu ndio kila kitu.
Ana mashabiki.
Msanii mkubwa ni fan base. Cause fan base ndio itazaa vyote hivyo.
Yeah, sure.
Uwezo ukaniambia una watu 800,000, kuna mtu ana watu milioni 4, useme wewe ni msanii mkubwa kwa sababu unaendesha Rolls Royce ya mwaka huu. It might be una other sources of income. Sawa. Kwa sababu Bob Marley hakuwa tajiri sana wa vitu, hakuvaa nguo nzuri au hakuendesha magari ya kifahari, kwamba sio msanii mkubwa.
No.
Uwezo unasema hivyo. Sawa.
Huwezi sema hivyo.
Cha kwanza mimi kwa upande wangu ni mtaji.
Okay.
Mtaji ni watu, mashabiki. Hao ndio watu ambao wata view your videos, watakuja kwenye show zako, watashawishi makampuni ya kupe endorsements na kadhalika na kadhalika.
Nimependa hiyo nani yako.
Cha pili, nchi yetu, I'm sorry to say this, nchi yetu anybody can say anything
Na akasikilizwa.
na kasikilizwa. Nchi nikiamka hapa nikasema nina dawa fulani ya kutibu kitu fulani, wengine watakataa, ila some people will give me attention.
Yeah. Yeah.
Bahati mbaya ndio tuko hivyo. Sasa YouTube ni mtandao wa Kimarekani. Ila video ya kwanza kupata views nyingi more than bilioni 3 au bilioni 1 kama nakumbuka vizuri, ni Oppa Gangnam Style ya YP Man Mchina, Mkorea, eh?
Korea. Yeah.
How was it possible Marekani asihakikishe kwamba video yake ni ya kwanza ya kupata billion views ni ya Marekani, akubali kumlipa mtu wa nchi nyingine pesa nyingi kwa sababu ana views nyingi? How is it possible? It's tricky. Ni kitu ambacho mimi haki make sense kwangu.
Okay.
Teknolojia ina mambo mengi. Watu wana hack account za benki. So at one point wanaweza wakafanya hiyo, wanasema kununua views, kufanya nini, wanaweza na hii wanaweza wakafanya kwa sababu ni same technology. But ila I don't think ni kama jinsi watu wanavyoelezea.
Discussion kubwa hiyo sasa hivi.
Yani ni kitu kikubwa. If people can hack, wanaweza wakahack benki ya dunia.
Yeah.
Watu wanaweza wakahack hata mambo ya views, lakini hamna mtu aliye hack benki ya dunia mara 4, mara 5, mara 6. At one point akihack mara moja kuna alert, atashikwa. YouTube inaruhusu vipi the same person atokee nchi ya chini la kusini mwa jangwa la Sahara huku, third world country, awe ananunua views, mtu wa Marekani Christopher Maurice Brown asinunue views? This guy must be rich. Maana yake ndio hiyo. Huyu hapa ni mtu tajiri sana.
Ni noma sana.
Noma.
Okay.
Kuna watu wakina Chris Brown wako wana net worth ya 50 million USD. Kwa nini wasingechukua milioni 2 dola milioni wanunue views, wao wanapata pesa pia? It's a tricky discussion.
Okay.
Kwa mimi I won't buy that unless mtu ambaye ni mzamivu katika mambo ya teknolojia ajaniambia bana ABC na mimi niweke video yangu nipate views milioni 10 nilipe fedha, huyo nitasema that's working, lakini siwezi nikakubali tu hivyo, ni ngumu.
Okay. No, hebu iweke clear hapa. Kwa sababu hiyo discussion wanasema kuna wasanii wakubwa hapa ambao wamewahi kutupiwa hizo shutma. Huamini, unaamini kwamba hizo ambazo wanazipata ni legit, ni views kwa sababu wana mashabiki, si ndio? Okay. Ndio unamaanisha hivyo?
Na maana hiyo.
Okay.
Sasa kuongelea mziki huu bila kumwongelea Diamond, it's a lie.
Yeah.
No matter you will say it or you won't say it, it's a lie. Nasibu ana followers wengi pia Instagram.
Na ni miongoni mwa watu wenye wafuasi wengi kwenye mtandao wa Instagram Afrika. Sasa huyu mtu ananunua vitu vingapi? Ananunua platform ngapi? Ananunua platform nyingi. He must be a rich guy. Ni tajiri huyu mtu. Hata kama ananunua watu, huyu mtu ni tajiri. Sawa. Na kama kaamua biashara yake iwe hivyo, ni investment. He's buying people, ni investment. It's okay. Ni sawa na mtu aliyeenda kujenga hoteli sehemu fulani Mbezi Beach au wapi. Ka invest pesa yake pale, yeye ka invest kwenye kwa sababu ya biashara yake, sawa. Lakini mimi mpaka sasa hivi sijaona chochote cha kuniambia kwamba wasanii wanafanya vizuri nchini kwetu wote au wengi wananunua views, sijui kuna robot. It's a tricky business.
Mimi naamini ni watu wanapata legit views kwa sababu ukishakuwa msanii mkubwa, uwezekano huo upo, ni easy easy kabisa, unaona.
Hata mimi naamini hicho kitu.
Na vile vile ni biashara. Kwa mfano sisi, existence ya biashara ya kampuni yangu mimi ni views, unaona. Tutengeneze content nzuri, watu waangalie, tupate views, YouTube watulipe sisi. And kwa mfano kama Diamond alieleza juzi ile ngoma yake akatuonesha pesa iliyoingia. Kwa maana yake ni kwamba mimi na discourage sana hii discussion ya watu kununua views na kuwa brainwash watu kuona kwamba ni kitu unachoweza kufanya, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana, na kwamba mtu ni kujidanganya kwamba wewe ni mkubwa, wewe ni mzuri, wakati sio ukweli. Wakati ukiweza kupambana ukawa ni msanii mkubwa ukapata views za halali, hiyo ni biashara nzuri sana, na kwa mifano ambayo tumeiona. Kwa hiyo kuwa na watu ambao ni open minded kama wewe, ambao wanaongea ukweli kwamba Tanzania tunaweza tukapata legit views ambazo kama tunavyozipata, ni kitu kizuri sana kusikia, kwa sababu nafahamu pia kuna baadhi ya wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine ni kama wamekata tamaa, kwa hiyo hawaamini kama kuna uwezekano mtu akapata views nyingi kiasi hicho. So I love that kuhusu point yako.
Unajua kuna msemo unasema kwamba a legend is made when nobody's watching. Ukifuatilia watu wote waliofanikiwa dunia hii, life story zao za kusikitisha. Mimi nilikuwa mtoto wa kawaida, penda papa, baadaye kaja hii, kaja hii. Wote akina Cristiano Ronaldo, akina Lionel Messi, watu wote wanasiasa na nini. Sawa. Wale watu ambao waga hatuwatupii macho ndio huwa they make it through. Sio, unaelewa? For example, unaweza kuwa una marafiki wawili. Mwanadamu ni mbinafsi. Mmoja ni tajiri, mmoja ni mtu wa kawaida. Watu wengi tutampenda mtu tajiri, rafiki tajiri. Lakini in long run inawezekana huyo mtu mwingine wa kawaida akaja ka make it through. Ndio maana ya msemo wangu kwamba ule mtu ambao hatumzanii, hatumwangalii, a legend is made when nobody's watching. You don't watch to that guy, but yeye anakuja anashangaa amekuwa labda ni mchezaji mkubwa au nini, unasema, but this was fulani na fulani.
Okay.
That's how it is.
Okay.
Na mimi napenda sana muziki wetu ulipofikia. Kwa bahati nzuri nilipata bahati ya kuhudhuria show moja ambayo sio nchini kwetu, nje ya nchi, kulikuwa kuna wasanii wetu.
Okay.
I saw the response.
Kipindi kile ndo ulikuwa na bibie, si ndio? Nakumbuka, si ilikuwa Dubai ile mzee?
Sitasema hiyo tena. Lakini
Ilikuwaje? Ilikuwaje mzee?
the response niliipenda. Nilikuwa nimekaa na mtu alikuwa ni Mghana, akapanda msanii wetu, nikamwambia, mimi nilikuwa ni Mtanzania peke yangu pale. Kwa hiyo nikasema, nikaanza kushangilia na nini. Akaniambia, who is that guy?
Alikuwa nani anaperform?
Alikuwa ni Diamond.
Okay.
Who is that guy? Nikamwambia, this is Diamond Platnumz. Humjui Diamond wewe? Akasema, Diamond. Diamond Platnumz. Alikuwa amevaa, kumbuka alikuwa amevaa kama full suit ya blue na kitambaa cha blue. Inaitwa durag ya blue.
Okay.
So the recognition pia ilikuwa yani ni ngumu kidogo kumjua.
Ah.
Nakumbuka nyimbo ilianza, alianza kuimba Diamond. Aliimba Tetema. Yule dada wa Kigana aliimba Tetema yote.
Alikuwa mrembo wewe. I mean mwanamke unamaanisha?
Mrembo ni mdada wa Kigana.
Okay.
Aliimba, yani maarufu, ni socialite mkubwa tu Ghana.
Ah, okay.
Aliimba Tetema yote.
Anaijua lakini hakuwa anajua
Hakuweza kumrecognize Diamond alivyoingia pale ghafla, lakini alivyoanza Tetema aliimba yote mpaka mwisho.
kalivyokuwa amevaa, yeah, sure. I know this song.
And I was very proud kwamba at some point your work inakutambulisha.
Okay. Yeah. Kweli kabisa.
Sawa.
Na hiyo ndio muhimu zaidi Jimmy.
Hicho ndio muhimu, mtaji ni watu, kwa sababu kama unaenda kwenye nchi ambayo haiongei lugha yako, watu wanaweza waka catch up.
Kabisa. Yeah.
Sawa, kwa sababu sisi tulikuwa tunakuwa tunakumbuka kina Nelly, Dilemma ya Nelly, tulikuwa tuna cram but you don't know the lyrics.
Ujue anachoimba.
Huo ndio ukubwa wa msanii, mtaji ni watu.
Yeah. Okay.
Hivi vitu vingine vyote msingi wake ni watu. Huwezi ukasema eti ni msanii mkubwa hauna mashabiki wa kawaida, ni uongo.
Kweli.
Ni uongo. Na after a long run will tell us kwamba wewe ni msanii mkubwa kivipi. Lakini Mungu amesaidia, tuna wasanii wakubwa sana recently kwenye nchi yetu na East Africa. We are the best in the music industry. I'm sure of that. Kenya wana wasanii wazuri pia sana, lakini sio wengi kama wakwetu. Competition yetu sisi ni nzuri zaidi.
Kweli kabisa.
Sawa, tunaweza tukachukua hata tukasema tukachukua hata wasanii watano tukasema huyu ana show leo kubwa, huyu ana show kubwa, na wote wakajaza watu. Kwa hiyo mimi ninaona ni kitu cha kujivunia.
Okay.
Vitu vingine hizi ni changamoto ndogo ndogo, lakini wasanii wakubwa tunao na we know them, they are big. No matter tutakataa tutakubali, they are big.
Yeah, kabisa. Nimependa ulivyo positive and hiyo inamaanisha future yako ni bright sana kwa sababu mtu anayekubali wengine pia blessings zinakuwa nyingi zaidi.
Sijui kasumba ya kuwa negative watu walipata wapi.
Hamna kitu bana, bongo wapi?
Yaani kwamba wasanii wengi wa Kiafrika, wa Kitanzania specifically nahisi wanahisi kwamba bana nikimkubali fulani,
Hata kwa mfano nilichokigundua mimi sio tu kwenye muziki, hata kwenye masuala mengine, kupongezana.
everything you have to appreciate the person.
Mimi waga napenda wa Nigeria. Kama kuna msanii kapata achievement fulani, angalia blue ticks zina, yani kabla
Oh, they do that. Comments ni nyingi.
hujaanza kuona watu wa kawaida unaenda sana, but trust me, kupitia ile post ya Diamond kusainiwa Warner Music Group, pita kwenye comments, wasanii wangapi wakubwa wa Tanzania wamepongeza congrats brother.
Watu wa kawaida naona blue ticks ni nyingi. I don't know.
Hiyo inakupa picha gani?
Najua kuna kasumba ambayo ipo kwamba hamna mtu, mimi na mentality moja, hamna mtu mwenye kitu cha mtu humu duniani. You are you because you're you and I'm me because I'm me.
Okay.
You can never take Jimmy, you can never, I can never be Frederick. Ndio?
Yeah.
Haiwezekani. Mimi nikikwambia bana kaka leo umependeza, haibadilishi chochote kile.
Kweli.
Maybe mimi nimependeza kuliko wewe. But at your pace you look good. Hamna pongezi itakayokufanya wewe maskini. Hamna kumappreciate mtu kutakachokufanya mtu maskini. Hapo kuna wasanii wengi sana wote wanauza muziki wao.
Yeah.
Nigeria kuna wasanii hivi. Na wote Wizkid akitoa nyimbo, Fireboy atatoa nyimbo, Rema atatoa.
Kila mmoja anapiga yani.
The artist na wanaheshimiwa.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo sijui mentality yetu sisi ilitoka wapi. Sijui alianzisha nani. Lakini mimi najua kwamba hiyo issue ipo kwenye muziki wetu kwamba fulani anajifahamu mjuaje, achana naye. Haibagui chochote. Hii ni hatua kubwa. Hongera, sijui umepataje hilo deal, sijui umefanya nini, but I appreciate hii ni hatua kubwa.
Yeah.
Ni hicho tu. Na huo na itakuwa itatia moyo sana siku moja tukaenda hata tuzo MTV, kuna Watanzania 7.
Sure.
Probability ya kushinda inakuwa ni kubwa.
Kabisa kabisa.
Lakini ukijifanya wewe ni kisiwa, haupongezi watu, haupokei maelezo ya watu, you know everything. Kuambiwa na hii bana nyimbo yako kaka ungefanya hivi kwa vizuri. Ah, hapana, huyu anapenda muziki yake iko hivi.
Yeah.
Haiwezekani.
Sawa sawa.
Haiwezekani, ngumu. Ni ngumu sana. Sijui itaisha lini, lakini I pray to God hiyo issue ishe. Lakini tuna wasanii wenye talent wengi sana.
Ishe. Ishe.
Ila the unity is very minimal.
The unity hakuna umoja.
Hakuna umoja kabisa.
Yeah, tumegawanyika vibaya mno.
Sana, kila mtu ana. Alafu mimi nashangaa kitu kimoja. Ukienda hoteli nzuri, utakutana na mdada, si ndio? Ukasema huyu anaweza kuwa mtu wangu, si ndio? Ila huyu hapana, huyu sio level zangu, si ndio? A human being knows where he stays.
Yeah.
Anajua anapoishia kikomo. Kila mwanadamu anajua kikomo chake. Ukisikia nyumba inauzwa bilioni 2, Huwezi mpigie simu dalali.
Sio yako hiyo. Mm.
Si unaelewa? Unajua hawa nihusu mimi.
Ah, eh.
Ila kuna mwingine atasema hawa sasa dalali hiyo nyumba iko wapi?
Eh.
Si unaelewa?
Sawa sawa.
You have to know your limits.
Mm.
Unatakiwa ujue wewe ni nani, nani ni mkubwa kwako, nani ni mdogo kwako.
Mhm.
Ukilijua hilo utaishi na watu kwa upendo sana. Mimi namhitaji fulani, anipull kufika sehemu fulani, huyu namhitaji, naye ananihitaji mimi.
Mm.
Ila kujifanya kwamba wewe kila mtu inabidi aje kwako kwa kunyenyekea, haijawahi kutokea hiyo.
Okay. Okay.
Itakuumiza moyoni tu.
Huyu jamaa anahitaji muda naye siku nyingine tuongee zaidi hii industry, kwa sababu watu kama ninyi ambao mna observe nyuma ya scene mnakuwa mnajua vitu vingi sana. Like mnajua okay, ukiwa umekaa haufanyi muziki, nadhani ndio muda mzuri wa kujua muziki vizuri zaidi. Naamini hilo.
I think. But pia mimi napenda kujiengage kwenye vitu vingi sana.
Yeah, sure.
I look a lot of stuff. Yani naangalia vitu vingi na then na anticipate kwa upande wangu.
Mm. Yeah.
Mfano Jux mimi ni rafiki yangu.
Yeah, mwanao sana mmeivana jamaa.
Jux nikimwambia, namwambiaga Jux, currently you are a big artist Tanzania.
Mm. Mm. Yeah.
Huwezi kutaja wasanii 7 usimtaje Jux.
Kabisa.
Kwa hiyo I think ukifanya hivi, mimi kwa maono yangu ni vizuri zaidi.
Mm. Yeah.
Unakuta Jux ananionyesha kwenye simu, kaka, unachokisema hicho ndio nakifanya ndio hichi hapa. Naambia okay, that's cool.
Ah. Yeah.
Akifanya kitu kizuri mimi namwambia sio Jux tu, na washikaji zangu akina Mtani wanashona suti, na namwambia kaka, unajua I have that, mimi ndio niko hivyo, ukinikosea nitakwambia hapo hapo, ukinipatia kwa sababu hainipunguzi chochote.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Sasa hii issue ya kukaa watu kuto appreciate vitu vyetu, mtu yuko radhi msanii wa kutoka nje aje hapa amshangilie koo akaukiwe koo, lakini hawezi kwenda kumshangilia mtoto wa hapa hapa maskini aliyepambana kufanikiwa kwenye muziki.
Mm-hmm. Mm.
That's too bad. Huo ni ugonjwa.
Na inabidi uishe.
Inabidi uishe, inabidi uishe.
Yeah, kweli.
I believe hichi kizazi kipya kinachokuja, the new phase, kuna mabadiliko, lakini sio muziki.
Labda kitakuja na mabadiliko.
Kwa sababu ninaamini hivyo kwa sababu hata mwanzoni zamani kulikuwa hamna watu ambao wanaweza wakabeba watu kwenye lebo na nini. Siku hizi tunaona watu wanabeba watu kwenye lebo.
Yeah.
Mtu hakujui, sio mdogo wake, sio nani, anaamini una talent, anakuchukua, ana invest fedha, ana shoot video.
As long as una talent, ana invest hela nyingi kwako. Yeah.
Hiyo ni hatua kubwa. So I believe huko mbele kutakuwa kuna watu wengine ambao wako cool.
Kweli kabisa. Mm. Mm.
Wewe mshikaji wangu bana, hii noma. Tufanye hivi tuende zetu South Africa. Ah, mimi bana South sieni, nenda zangu Nigeria, tafanya kazi. Hii kazi yako, kazi yako noma, unatoa lini hivi?
Mm, yeah.
Hiyo interaction.
Yeah, kabisa.
Kwa basi
Tunaimiss sana. Mimi napendaga sana wa Nigeria, labda kuna huyu nani kakao P Square anaitwa Judy, akipost ile mjengo lile.
Nigerians are cool. Judah.
Unaona watu, yani watu wanakuwa inspire.
They are always positive.
Alafu wasanii wenzake, yani yes, blue ticks, blue ticks, blue ticks.
Nigerians are always positive. I don't know amepata hii mentality wapi. Ya Nigerians, hata ukiwa na rafiki Nigerian,
Lakini I'm telling you, msanii wa Tanzania leo hii akaweka nyumba yake, yani amazing hapo.
Atasema amekopa, mambo yatakuwa ni mengi.
Yani
Alafu kitu kingine ambacho kinanihuzunishaga sana moyoni, you can post something in Instagram, social media. Social media recently imekuwa ni kama ofisi kwa kila mtu.
Kabisa.
Wewe utajua unachokipost wewe, wewe utajua unachokipost yeye, na mimi nitajua unachokipost mimi.
Mm. Mm.
I choose what I want to show you. Sawa.
Mm.
Sijawahi kwenda kwenye mitandao ya kijamii au mtu mwingine akaenda akapost labda bala mimi ni bilionea. Lakini mtu anaweza akaposti labda ana gari yake nzuri, labda Mark X.
Mm.
Watamwambia pale, ah, kumbe una Mark X? Si tulijua una gari ya milioni 400. Ila sijawahi kupost kama mimi ni tajiri. Have I ever said kwamba I'm rich? Kama nisha kusema mimi ni tajiri, ndio ungeniuliza hicho kitu. Sio, unaelewa?
Sawa sawa.
Unachukua taarifa kivyako, una interpret kivyako, una ni hukumu kivyako, afu unanilaumu mimi.
Mm. Okay. Mm.
Is it possible? Mimi nimesema bana, nimepanda ndege nimeenda Zanzibar.
Mm.
Wewe unasema bana tiketi amekata ya 42,000 ya punguzo au 65,000.
Mm.
Sawa? Hana hela huyu jamaa. It's you, you have said that. Mimi sihusiki nayo.
Mm.
Kwa nini unanitaka mimi niwe answerable kwa mawazo yako na niumie mimi? Haina maana.
Okay.
Just be you. If you think that nimezingua, just be you.
Mm. Mm.
Kaa navyo.
Wewe don't expose your ignorance, usiexpose kwangu.
Okay.
Mimi ndio hivyo vitu, hicho kitu ndio nashangaa.
Okay.
Alafu nchi nyingi kiko hapa Tanzania tu. Nchi nyingi hizo social medias, people hardly do that.
Hamna.
Lakini utasikia hapa mtu anaweza kaposti labda kitu cha kawaida tu akasema, Davido anavaa Davido anavaga sana hizo sijui nini, he's Davido na me. So kuna too much negativity, tunalinganisha sana wasanii wetu,
Tunawalinganisha sana na watu wengine, nadhani na frustrate pia, kama mtu ambaye hawezi kuichukulia kawaida kabisa.
frustrate. Mtu hawezi kuna nili inamnyong'onyesha sana. Davido anafanya hivi, he's Davido.
Yeah. Sawa sawa.
Ni Davido ni mtu mwingine na mimi ni mtu mwingine, tuko nchi tofauti, currency pia ni tofauti, uchumi wetu ni tofauti.
Tofauti, population yao kubwa, vitu vingi sana wanatuzidi.
Tofauti sana. Unasema wafu unasema fulani mjaji mtu subjectively kama sababu bana jana alikuwa amepiga hatua mbili, leo kapiga tano.
Yeah. Kabisa kabisa.
He's okay. That's how you judge people.
Yeah.
Ila ukitaka kwamba wote wawe namba A au namba 1,
Ngumu sana. Utawachanganya watu.
unalaumu. So the fans, the fan base should always be the fans.
Okay.
Die hard fans should always be fans. Ndio tafsiri yangu mimi. Kwa hiyo hawajui tu kuna mtu anaweza kutoka from nowhere akacomment kitu kafikiria. Sema da.
Nazionaga naona nasema wasanii wana kazi sana.
Pa, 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 anasema ana comment kitu cha ghafla kinakuhuzunisha moyo, unasema ni kazi yake. Kanunua bando kufanya hivi. So it's okay.
Yeah, kweli, kweli.
Mfano mimi personally huwa mimi sifutaki comment hata mbaya. I have never done that.
Uja?
Kufuta comment mbaya, I don't do that.
Okay.
Utaandika kitu chako mimi nitakiacha pale pale.
Yeah.
It's your happiness. You have to see it. Maybe someday utakuja utaangalia utasema, ah, hapa nilizingua. I believe hata kuna message ulituma 2013, ukisoma leo unasema, ah, nilitumaga hii message.
Ni mimi huyu.
So I have to leave it there.
Kweli kabisa.
At some point in your life utasema, bana, hapa nilizingua.
Uje ujihukumu mwenyewe.
So tuwe tuna support pia vitu vyetu, ma celebrities wetu tuwa support.
Okay. So happy umeongea hilo jambo na kama nilivyosema next time huko mbele ya safari nitahitaji tu explore zaidi hilo. Lakini la mwisho Jimmy, sitaacha kukuuliza kuhusiana na Afya Sport. Hongera bwana kwa kuwa na kipindi ambacho kinahusiana na afya. Kikoje hiki na unakirusha wapi?
Asante.
Nakionaga IG zaidi.
Of course ilianzia Instagram kwa sababu ndio maarufu wangu ulipoanzia Instagram.
Oh.
Kitu cha pili, nimekuwa nikikua nikiangalia vipindi vya afya vingi.
Okay.
Ni vipindi ambavyo viko conservative, sijui neno kwa Kiswahili nilisemeje, lakini ni vipindi ambavyo vipo so tense, very serious. Yani mtu ataangalia pressure bana, pressure sijui nini nini nini, kisukari, mpaka yule mtu anakusikiliza sasa, ah, hii UTI hii.
Yeah. Mpaka unaogopa.
Niwaambie washikaji na UTI? Ah, ah.
Okay.
Sijui unanielewa. So mimi nimekuja na mfumo wa kipindi ambao namleta mtu layman.
Ah.
Layman ni mtu ambaye wa kawaida, yani hana utaalamu wote wa afya.
Okay.
Namuuliza kuhusu issue ya afya ambayo kwa siku hiyo tutakuwa tunaiongelea.
Aha.
Kwa hiyo atasema anavyojua yeye. Kama anajua hiyo ni cancer, anajua ni ushirikina, atasema yeye. Then mimi nita clarify kiafya. Tutaulizana maswali mwisho wa siku na nini.
Ah. Nice.
More for dialogue, ni story tu.
Yeah.
Ila za kiafya.
Yaani mwisho wa siku unajifunza.
Unajifunza. Sasa ndio Afya Sport. Currently tunajipanga kwenda kwenye TV tu kubwa nchini.
Oh.
Nisingependa kuisema kwa sababu ningependa ianze kuruka kwanza, lakini ninaona kwa sababu nina umaarufu, nimesomea udaktari, najua watu kwenye industry ya burudani, nikitumia hiyo loophole pia au mwanya kuelimisha watu ni kitu kikubwa na ni baraka pia.
Okay. Nice. Okay.
So I have to do that.
Okay. Kila la heri bwana. Najua sio kazi rahisi kwenye production.
Asante. Asante. Ni issue ila tunapambana.
Ni issue, lakini unazidi kupambana.
Asante.
Mfollow Instagram Jimmy Chansa, inaandikwaje?
I am Jimmy Chansa.
I am Jimmy Chansa.
I am Jimmy Chansa.
Rahisi kabisa hivyo.
Rahisi.
Utajifunza mengi zaidi ya kumfuatilia kama mwanamuziki, lakini pia ni daktari, kwa hiyo ana hiyo programu yake ya Afya Sport, anafunza masuala ya afya. Jimmy, nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Nasubiria sana nyimbo zijazo zaidi ya ile ambayo ina Jux nishaisikiliza, ambayo ni kali sana.
Asante, nimefurahi pia kuja hapa.
Okay. Yeah.
It's a good dialogue.
Kabisa.
Hapa nitakuwa ni mgeni wenu mara nyingi.
Karibu sana.
I love talking.
Yeah man, yeah man.
Love Tutakuwa tunaongea kila siku.
Naona. Sasa mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nami kwenye ChillnaSky. Hadi siku nyingine tena hapa hapa. Kwa heri.